Yo, what's up 244 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu ya kuweza kukuletea wewe infotainment zote kala ambazo una deserve kuzipata kutoka January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa unastahili kupata, tumekuwa tunahakikisha tunakusogeza nao. Kikubwa ambacho kinazidi ku make headline ni issue ya ANJELA kuwa mjamzito. I think you already know what it is. Oktoba ya mwaka 2022 ndio mwezi ambao umeweza kuweka wazi kwamba mwanadada ANJELA the Black Queen sio tena memba wa record label ya Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya mtu mzima Rajabu Abdul Kaal ambaye alizaliwa siku ya tarehe 15 Machi ya mwaka 1994 kule Chitoholi, Mtwara, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo amekuwa akitengenezea ugali kama Harmonize. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni vile vitu ambavyo vimezidi kuendelea baada ya ANJELA kudaiwa kuondoka kutoka katika record label ile bila amani, na kupitia katika wimbo wa Champion ambao Harmonize ameufanya na mtu mzima Kontawa, ameweza kuweka wazi kwamba ANJELA kuna watu walimshika akili. Sasa nani alimshika akili? Je, ANJELA alikuwa ni mjamzito? Na vipi kuhusiana na akaunti ya Instagram? Kutokana kwamba amepita takriban mwezi mmoja na siku 10 ANJELA hajawahi kupost issue yoyote kutoka katika ukurasa wake wa Instagram. Vipi kuhusiana na ukurasa wake wa Instagram waweza kunyang'anywa? Je, zile akimiliki kwa maana ya copyright na digital platform zote, kutokana kwamba ANJELA tunafahamu mauzo yake alikuwa amebase sana kwenye upande wa digital platform, kutokana kwamba ANJELA kutokana na tatizo ambalo alikuwa nalo la miguu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana shows nyingi. Amewahi kufanya show moja, lakini na yenyewe akufanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni msanii ambaye alikuwa anategemea kuuza muziki wake kupitia maduka tofauti tofauti ya kimuziki, kufanya matangazo, lakini hakuwa mtu wa shows. Je, zile digital platform zake amerudishiwa mwanadada ANJELA? So let us wait and see, tuone kidogo kitaweza ku happen. Nataka nikusogeze na kila kitu vile ambavyo unastahili kukipata. Issue ya kuwa mjamzito, je, ambaye amehusika na Diamond Platnumz au ni Kinasa Msukuma na vitu fulani kama hivyo. Hata nikudadavulie na kila kitu vile ambavyo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii kama ambavyo nilikwambia, nategemea maoni yako, kisha dropisha kwenye comment section. Utakuwa ni wakati wa watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukadropisha maoni yako comment section, utakuwa ni wakati watu ambao mmeweza kutishia kinoma noma, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiandukuza mfumo zote kama zinafanya poa kuanzia Januari mpaka Disemba, Monday mpaka Sunday morning, until next morning. Sisi tumekuwa ni watu wa kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa unastahili kupata kutokea kwetu. Nazungumzia tinga namba 1, sisi kama Elly Media. Kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mwanadada ANJELA ni mmoja kati ambao alishia kudaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Kinasa Msukuma, ambaye ni mmoja kati ambao wanadaiwa kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha kutokana na kufanya biashara ya kuuza sports attires tofauti tofauti, lakini pia amekuwa na biashara zake nyingine ambazo ziko very private. Ni mmoja kati ambao amedaiwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima ANJELA. Ikumbukwe baada ya KAJALA kuwa amedondoka katika record label ya Konde Music Worldwide kama meneja, kunavyo vitu ambavyo vimebadilika. Kwanza tukumbuke kwamba Konde Gang ilikuwa haina ofisi tena, kwa hiyo kazi zilianza kufanyika nyumbani, na KAJALA ni mmoja kati ambao hakupendezwa na wasanii wa Konde Music Worldwide kuja kufanya kazi nyumbani kwake anapoishi, kutokana kwamba ataweza kurecognize maisha ambayo anayafanya au anayaishi pamoja na mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkarim, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo. Kwa ni kitu ambacho yeye mwenyewe aliamua kukifanyia abortion, aliamua kukiondoa kabisa kwa maana ya kuwapunguza wasanii kutoka katika record label ile. Wasanii wa kwanza kuweza kujiondoa Oktoba hii ilikuwa ni wasanii Chidi pamoja na Killy ambao tunafahamu kwamba walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music ya mtu mzima Ali Saleh Kiba na baadaye kujiunga na Konde Gang. Lakini kujiunga na Konde Gang baadaye tunafahamu kwamba wameweza kutangaza rasmi kwamba ni wasanii ambao wako huru na watakuwa wanafanya kazi zao za kimuziki this time around, lakini hawakutoka na wenyewe kwa uzuri kutokana kwamba issue iliweza kufika mpaka BASATA kuanza kujadiliwa na vitu fulani kama hivyo, mpaka BASATA kama mlezi, kama mzazi, kama mshauri kama oversee ameweza kutoa suluhisho zuri kwenda kwenye sakata ambalo liko likiendelea kati ya Chidi Kill versus Harmonize Management kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa upande wa ANJELA tujamsikia akiweza kwenda BASATA, lakini kuna vitu vingi ambavyo viko nje ya kamera au nyuma ya pazia ambavyo vitu vingi bado havijawekwa wazi kutokana na mtu ambaye amepewa dhamana ya kuweza kusimamia BASATA aliweza kuweka wazi kwamba ANJELA pia swala lake anaweza kalifikisha pale, yeye kama mlezi BASATA anaweza akasimamia na kuhakikisha kwamba watu hawa wanaweza kumalizana vizuri, wanaweza kumalizana kwa amani na kila kitu kikaweza kwenda kama ambavyo kinastahili kuweza kwenda. Watu wengi wanategemea kwamba kuna unyama mwingi, kunavyo vitu vingi ambavyo pengine vitazidi ku make headline hapa ndani mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini kikubwa ambacho tunategemea kwamba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Nitazidi kukusanua kila kitu zile ambapo kinazidi kuhappen. Nipende kutoa shauti nyingi kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Job ya Mungu Nene, Kafasi Kolongo, Mr. Sinia na wengine wote ambao wamekuwa wakidropisha comment zao kwa comment section. Mmekuwa mnatisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, naomba usisahau kuniwekea comment yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Tuko wakati ambao mmeweza kuumiza na kinoma noma. Unyama ni mwingi kwa comment section, madude ni mengi ambayo nategemea pia kuyapata kutokea kwako. Naomba usisahau kuniwekea kila kitu chochote kwenye comment section, hata kama wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, nipende kuwashukuru wote ambao wamekuwa wakishow love, wakitusupport, wakihakikisha kwamba Elly Media tunaendelea kubaki kwenye ile peak ambayo tulikuwa nayo sisi tunaanza kazi mpaka this time around, na mnazidi kushare na sisi ile mafanikio ambayo tumeyapata toka ambavyo tulianza kazi mpaka this time around. Nipende kuwashukuru wote ambao mmekuwa mkichangia kwa namna moja ama nyingine, kwa ushauri na michango tofauti tofauti kupitia kwa comment section. Mmekuwa kidogo mnahakikisha sisi tunaendelea kukaa kwenye ile peak as I told you before na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa na deserve kukipata kutokea kwetu sisi Tinga namba moja kama Elly Media. Mmekuwa mkitupa support, mmekuwa mkihakikisha sisi tunapata kile kitu ambacho tunakipata. I do thank you for each and everything, and if you got a comment, please attach your comment comment section, na hiyo comment yako itakuwa replied within time, na kila kitu kitakuwa kinaenda kama ambavyo kilikuwa supposed to be. I got no more words to say. I do thank you for each and everything. Na sign out, boom shakalaka.